Hey, good people, good people, watu wazuri, habari ya asubuhi. Mimi nilijua haya yatatokea. I knew na nikawaambia na mapema haya mambo yatatokea. Kama kuna ile siku ya kushukuru Mungu na kuimba na kusherehekea ni leo. Tumshukuru Mungu maana amefanya mambo ya ajabu. Senior Dave amepata gari yake. Yes. Na nilijua tu yule mtu mwenye ataumia, yule mtu mwenye atalia kilio ni huyo jamaa mwenye alinunua gari. Yaani wewe unaweza ukakuja hivi, hata jana niliongea hiyo kitu nikiwa live. Ukanunua gari kama mayai. Kanga kanga. Nani anataka mayai mayai mayai? Haya ndio huyu sasa. Senior Dave na Ndoro. Mungu awabariki. Hepa kama upepo. Bora tu mmeona gari ndio hii na mnajua hii gari ni yetu. Hii gari ni yenye iliibiwa. Mko na stakabadhi zote za gari. Mmefanya kitu mzuri sana. Ingia ndani ya gari, fanya mna test gari, pio, potea na gari. Hacha huyo mahutete hapo, waendelee kudiri na huyo mwenye alimuuzia gari. Wajue vile watafanya tu. Nyinyi hamna kosa. Na hiyo ndio kitu niliambia Senior Dave jana, and I thank God. Manake kimefanya kazi. Huyo Manono alifinywa jana vizuri, we were very happy. Hata saa hii si mmeona amekonda konda kidogo. Tumbo imepungua. Ilikuwa ni hivyo, lazima aonyeshane mwenye aliuzia gari na gari iko wapi. Mimi I have a reason ya kusmile na kusema thank you Jesus. Thank you Lord. Kwa sababu Mungu amefanya mambo ya ajabu. Sasa tycoon, sasa huyu jamaa Mahutete ameenda hasara. Manake alichukua pesa 350,000 akauza gari kama mayai. Sasa ndio huyu akapeana 100,000 kwa yule ofisa Mahutete mwenye alikuwa anamfanana ili aachilie kesi ya kufuata hiyo gari ya Senior Dave. Huyu Manono wa IPOA alikuwa anafikiria akimuhonga yule ofisa, Senior Dave na Ndoro watakwama, watashindwa kuendelea na ile kesi. Lakini usilolijua, Senior Dave na Ndoro walikuwa wamejipanga mpaka wakafika. Walikuwa wamejipanga wakapangika. Wamemgeukia, wakamtandika, wakamfinya mpaka jamaa amesalimu amri. Imebidi aonyeshane gari aliuzia, aliuza wapi na gari aliuzia nani. Sasa nataka niwaambie mahali ujinga inakuchanga, ujinga ikizidi werevu, vile watu wanaumia. Sasa yule jamaa wa kuuziwa gari ndio huyu hapa. Yeye sasa ni kulia. Sasa wafikiria alilie Senior Dave. Kwa nini akuamilie gari? Eti gari ni yake. Akuamilie gari kivipi? Mimi nafurahikia sana. Yaani nimefurahi na kile chenye Senior Dave wamefanya. Hakuna haja ya kupembeleza watu kama hawa. Hakuna haja ya kupembeleza watu kama hawa. No need. Watu kama hawa hawakukuonea huruma ulipokuwa katika shida. They have no mercy. They have no mercy. Wewe kama Senior Dave, utakuwaje na huruma na wao? That's a question ambayo majibu utajua wenyewe. Hakuna, there is no way utakaa na huruma na vilembwekeze kama hivi. Vinono. No way. Waache hapo. Wewe mradi usapata gari yako, umeingia ndani kama ni kutest gari yako, gari iko sawa.
Kura barabara mbio, enda zenu, wachana na huyo Manono hapo, wakae na huyo jamaa wake mwenye alimpa pesa, waongeleshane wao wenyewe, watafute language ya kuongea ili waweze kulipana. IPOA Manono huyu atakuwa amepaki kwa shida. Yaani alikuwa anafikiria, by the way, Waswahili wanasema hali ya juu mngoje chini. Sasa ile siku huyu IPOA Manono alikuwa juu, yaani maisha ni juujuu, anaogelea juujuu, anakula vizuri, anaita mademu, anawaleta, "Njoo, njoo tukule, nitakuja saba, nitafanya nini?" Pombe ni kufagilia kufagilia. Hata akahama kwake, hata akahama kwa kasingle room alikuwa anaishi, akaenda kuishi kwa bar. Huko ndiye anakaa mchana na usiku. Kazi ni kuchoma nyama na kukula. Haya sasa yamemfika shingoni, atafanya nini? Lakini atakachokifanya, it's not our problem, sio shida yetu. Atakachokifanya is none of our business. Atajua mwenyewe wakiwa na huyo mtu wake mwenye alimuuzia gari, watajua wenyewe. Sisi haja yetu, bora gari imepatikana. Senior Dave, thank God, kanyaga mafuta piu Nairobi. Hiyo kazi iishe, wabaki hapo waone warumbane, maana ninaona huyo jamaa ni yani anakaa shababi, ni barobaro, ashike huyo Manono, sijui na yeye aendelee kufinya hiyo tumbo yake. Kweli Waswahili hawakukosea waliposema bwabwi hupata bwaguzi. Wacha sasa wadili icha hata hapo, waumane wenyewe, wakimbizane wenyewe, wapelekane juu wenyewe, vile watajua tu. Mradi Senior Dave ashapata gari, mimi sina shida. Senior Dave, toka mbio hapo, potea, nenda zako, ukakae salama, na Mungu akubariki na Mungu akusaidie mahali ambapo ulipo, uendelee tu vizuri. That is what we can say, my people. Namalizia nikiwaambia hivi, maana tushaona hizi vita ambazo Senior Dave anapigana nazo sio vita za kawaida, na hawa watu si watu ambao wanamtakia Senior Dave mazuri. We need to continue praying for Senior Dave. Inabidi tuendelee kumuombea Senior Dave, maana hawa mawazimu bado wako, maadui bado ni wengi, na kazi ya maadui ni kuharibu. Hakuna uzuri ambao maadui wanafikiria. So we need to pray for Senior Dave hard enough. Na pia let's pray, let's remember each other in prayers. Mimi huwa ninawaombea nyinyi mafans, manake I know you are the true friends of Senior Dave, including those officers ambao nimewaambia, akina DCI Fred, DCI Njagi, akina Elvis hapa, those are the true friends of Senior Dave. Sio wale watu kama yule Mautete, they cannot help with anything. So watu wangu, Mungu awabariki, muwe na siku njema, tutaonana baadaye.